Isakajana oye! Sasa kwa sababu hapo Dr. Samia anaona, nataka nione mikono juu wana Msalala kwa ajili ya Dr. Samia. Punga mkono wako, punga mkono kwa Dr. Samia, punga mkono. Dr. Samia oye! Msalala oye! Nikisema Samia mnasema mitano tena. Samia, Dr. Samia. Twende upande huu. Dr. Samia. Hebu ngoja nirudi tena hapa katikati. Dr. Samia. CCM oye! Naomba nitoe pongezi kwa wananchi wote wa Kahama na hususani wana Msalala na hapa Isakajana. Huko nyuma nilikotoka kwenye ziara nikajua kama wamefunika, lakini leo kwa mapokezi haya na mapenzi mlioyaonyesha kwa chama chetu na rais wetu, nataka niwaambie sina mashaka kabisa na sina hakika kama huko kwingine ninakokwenda watafikia hamasa kama ya hapa. Watawaweza? Leo nimeondoka na picha nzuri sana kwamba rais wetu hapa Msalala na hapa Isakajana mnampenda, mnakipenda chama chetu na mnaamini kwamba chama hiki ndicho chama kitakachoendelea kutusaidia. Endeleeni kulinda usalama wa nchi yetu. Endeleeni kulinda usalama wa nchi yetu. Hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Hakuna. Hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Tulinde amani tulionayo. Na wale wanaoleta chokochoko, mimi nataka niwaambie, sisi rais wetu tunampenda, tunamwamini na tutakwenda naye 2025. Kwa hiyo hawa wapige kelele wewe, usiku ukifika watakwenda kulala. Freeman Mbowe alikuwa na kesi ngumu sana ya kutengeneza machafuko, ya kutaka kulipua vituo vya mafuta wananchi wafe. Mashitaka yale yakafutwa, Mbowe akarudi uraiani na wenzao wengine wakarudi uraiani. Rais Samia kwa upendo wake akasema hawa ni watoto wangu, hebu waacheni warudi uraiani wakafanye siasa. Pamoja na wema wote aliyowatendea huo, leo shukurani ya punda ni mateke. Hawana fadhila, hawana nini? Hawana nini? Hawabebeki. Wameanza kuzunguka, wakaanza kutukana. Wameanza kuzunguka, wanaleta uchochezi kwenye nchi yetu. Wanataka kumwaga damu ya Watanzania. Wanataka kutugawa. Wanataka kuleta machafuko kwenye nchi yetu. Hawa wanafaa kweli kuongoza? Wanafaa kuongoza? Rais kawafanyia wema mkubwa. Mikutano wamepewa, ruzuku wamepewa, maandamano ruksa, magereza wametolewa. Hawana shukurani. Nataka niwahakikishie, tusikubali ndugu zangu wa Tanzania, amani tulionayo tukaichezea, tusikubali. Chama pekee kilichojipanga vizuri ni Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio chama makini, ndio chama kilicholinda amani na utulivu wa nchi yetu. Na sisi tunawaambia, Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, baba wa taifa, ukimuona kiongozi anawatumia watu kuwagawa kwa udini, kwa kutumia makabila, kwa kuwagawa kikanda, kwa kutaka kumwaga damu ili aingie kwenye madaraka, kiongozi huyo, chama hicho tukiogope kama ukoma. Hayo ni maneno ya baba wa taifa.
Sasa wenzetu wanataka kutugawa, wale wanatoka Zanzibar, wale wanatoka nini. Kwa hiyo hawa watu hawana hoja, ndugu zangu, ni makelele tu. Tuwapuuze, tusiwachague katika chaguzi zinazokuja. CCM oye! Isaka jana oye! Kazi ya kuongoza ni kazi ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio chama chenye sera nzuri, ndio chama chenye viongozi wazuri, ndio chama kinachojali shida za wakulima, shida za wafugaji, shida za wavuvi, shida za kina mama, shida za sungusungu, shida za vijana na shida za Watanzania wote. Na mwenyekiti wa chama hicho ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Niseme nisiseme? Wamekosa hoja. Na juzi walitangaza maandamano yao ya kuleta machafuko ya Kadoda. Tanzania nzima wameandamana watu 14. Sasa mimi namwambia ndugu yangu Mbowe na Tundu Lissu, Chadema inakufa kwa kazi hii anayoifanya Dr. Samia na wabunge wa CCM kama kina Idi na madiwani wa CCM. Chadema tunaipeleka kaburini. Tena wasipokuwa makini tutaizika haraka sana. Watanzania hawapendi vurugu. Watanzania wanataka amani. Mkulima akalime shamba lake, sungusungu akafanye kazi yake kwa amani, mfanya biashara afanye biashara yake kwa amani. Hakuna anayetaka vurugu. Kwa hiyo vyama vinavyotaka kuleta vurugu tuwakatae, tuwakatae kabisa. CCM oye!